Wananchi wa kijiji cha Ndaleta kata ya Njoro wilaya Kiteto mkoani Manyara wameiomba serikali itatue mgogoro wa mipaka kati ya kijiji hicho na hifadhi ya jamii ya wanyamapori ya Makame uliosababisha kusimama kwa shughuli za kilimo na kuzorotesha uchumi wa wananchi hao unaotegemea kilimo kuendesha maisha. Wakitoa kilio chao mbele ya naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Geoffrey Pinda, wananchi hao wamepaza sauti zao huku mkuu wa wilaya ya Kiteto Remigius Mwema akieleza juhudi walizozifanya kutatua mgogoro huo. Naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi amesema serikali itaenda kuunda timu maalum kutatua mgogoro huo.
Tangu mwaka 1989, 94 kwa maeneo ya upande wa Mwitikira, ambaye ni Kiteto, watu walianza kupewa maeneo hayo 90 na 89, 94 na kuendelea. Lakini kuna maeneo mengine ya upande wa Ndaleta watu wamegawiwa maeneo hayo ya kilimo kuanzia mwaka 2004. Yaani walipewa kihalali kabisa na serikali za vijiji, si kwamba wamevamia. Baada ya hapo imekuja hifadhi ya Indema, vijiji vitatu, Ndido, Erkishibo na Makame. Lakini inasemekana 2009 kukaanzishwa kitu kingine, vijiji viwili vikaingizwa kwenye hiyo hifadhi ambacho ni Ngabolo na Katikati. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, hii hali mimi naisemea uwazi na ukweli kwamba kama hifadhi imewakuta hawa wananchi wa Tanzania wenye haki na ardhi yao hii, wamepewa kihalali na serikali za vijiji, na serikali za vijiji zipo, lakini hata siku moja hatujakutanishwa na hao viongozi wa serikali za vijiji tuulizwa alafu tukano kwamba tumevamia. Sisi tunaambiwa tu tumevamia, lakini hilo tunalikataa hapa hapa mbele yako Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri. Lakini ni kwamba hifadhi hii kama imekuja 2012, watu wamepewa mashamba eneo la Ndaleta 2004 mpaka 12, hao wenyewe huko kama wenye ardhi hiyo walikuwepo. Kwa nini hao watu wamefyeka, wameng'oa visiki, wanaanza kulima mpaka leo? Lakini pia kuna jambo jingine wanasema la mipaka. Mipaka hii imewakuta watu wako kule, na mipaka hii ni ya utawala. Hivi inasababisha watu kukosa haki zao. Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi nikuombe tayari sasa umefika, na mimi si mtoaji wa mada wa mwisho. Nikuombe kwa ridhaa yako, kwa idhini yako, asimame mtu mmoja anisaidie, kwa sababu tayari nimepata hasira.
Haya mwenyekiti.
Japo Mheshimiwa DC amesema tusiwe na jaziba, lakini ukiongelea haya yanakupa jaziba.
Tunayo migogoro na imetusumbua muda mrefu kidogo. Sisi hatuna hifadhi, hatuko kwenye hifadhi sisi hata kidogo, lakini hiyo hifadhi imetukuta, tunaendelea vizuri, wananchi wanalima vizuri, wanafuga vizuri, lakini baadaye wakaendelea kupandisha mipaka, haziendi kwao, yani inarudi huku tu kwetu.
Shirikishe viongozi waliopita, wakiwepo mwenyekiti, na hata ikiwezekana kama watendaji wa karibu wapo washirikishwe. Wao ndio walikuwa wanajua. Kuna wengine wamechaguliwa tu juzi.
Yaani hata madiwani wastaafu kama tunamuona ni muhimu atashirikishwa.
Washirikishwe. Na sisi wazawa tushirikishwe kama ulivyosema.
Kwa hiyo naomba tuwe na amani
Nataka nikuhakikishie sisi viongozi wote wa wilaya ya Kiteto na viongozi wa wilaya ya Chemba hatujalala usingizi kwenye kushughulikia migogoro hii. Tumeendelea kushirikiana mara kadhaa kwa utatuzi wa migogoro yote ndani ya wilaya hii. Tunayo migogoro mingine nje ya mgogoro huu.
Sasa tunachokwenda kuja nacho, tunaunda timu ambayo inapita kwenu wote ili tubaini hiyo timu ni timu huru kabisa ambayo itaongozwa na mtu wa sheria.
Itakuja Kiteto, itakwenda Chemba. Twende hapo kwenye hilo WMA na maafisa ardhi ndani, wataalamu wote ndani, ofisi ya mkuu wa wilaya zote mbili, ofisi ya mkurugenzi, ofisi yangu ya ardhi ndio kipaumbele namba moja. Kwa hiyo nawaombeni sana, kazi inaanza wiki ijayo ili sasa tupate mwafaka wa eneo hilo na watu wote mtarudi kulima kwenye maeneo ambayo nadhani ni halali kuwepo. Kitu kikubwa, nisikilizeni vizuri. Kitu kikubwa, toweni ushirikiano. Msipotoa ushirikiano, nimeona watu wanasema hatujaridhika, wanaondoka. Lakini kuondoka kwenu hakutazuia kazi ya serikali. Haya ndio maelekezo niliyotoa na ni lazima yafanyiwe kazi ili mpate haki yenu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.